Ni Flora Atieno. Kasisi Paul Mackenzie anaendelea kugonga vichwa vya habari kwa kueneza injili ya kufunga hadi kufa. Atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kufuatia vifo vya waumini wanne wa dhehebu lake. Mackenzie anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi huku maafisa wa polisi wakizamia uchunguzi wa kina katika eneo hilo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, ili kutathmini taswira kamili. Tumpate sasa mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, Fatma Bugu, na uketo wa taarifa hiyo.
Katika juhudi za kubaini taswira kamili ya vifo vinavyosemekana kutokana na imani ya kutokula hadi kufa, kamati ya usalama katika kata ndogo ya Malindi ikiongozwa na naibu kamishena wa eneo hilo Angela Wanyama ilitembelea kijiji cha Shakahola kuwahoji wakazi kuhusu dhehebu hilo. Ujio huu unajiri baada ya vifo vya watu wanne na wengine 11 wakaokolewa wakiwa wamesawajika kiasi cha kutoweza kutembea baada ya kushiriki mfungo wa kuasi chakula kabisa.
Tupate information kutoka kwa wananchi pia, tusaidiane ili yale mabaya ambayo yanafanyika tuyamalize.
Pastor Paul Mackenzie anadaiwa kueneza injili potofu vijijini Shakahola baada ya kuhamia huko alipolazimika kulifunga kanisa lake la Good News International mwaka wa 2019 akidai kuwa kazi yake ya wito aliyopewa na Bwana ilikuwa imekamilika.
Alitutatiza 2019 2020, na mimi nilikuja nikasema tutaenda kuchoma hilo kanisa la Mackenzie, na yeye mwenyewe tutamtafuta tuhakikishe tumemalizana na yeye. Akakimbia. Sasa amechipuka, amemaliza nafsi za watu karibu 30 kwa mambo ya ujinga.
Mama Salama Masha na wanawe walikuwa washirika wa dhehebu hilo, ila alipoona upotovu umezidi aliamua kuondoka na wanawe na kumwacha mumewe akiwa ameshika imani hiyo na mienendo yake.
Tukaanza maombi, tulikuwa tunafunga tunashuka. Sasa ile kati ikaambiwa haya, muda unaisha saa hii, watoto wafanye nini? Watangulie. Sasa mimi kamuuliza mzee wangu, kamwambia havitakuwa mimi si hawezekani. Saa hii mimi nichukue watoto wangu watangulie, mimi siwezi.
Sasa tumeshangaa, hata sisi tumeokoka, lakini hii dini ni dini gani? Kesi za watoto wawili wametoroka kwa Mackenzie wakiwa wamefungwa miguu kwa sababu wamewekwa kwa mfungo.
Duru zaidi zinaambia NTV kwamba wawili kati ya 11 waliokuwa wameumbuka wamefariki. Aidha, duru hizo zinasema waumini wengine watatu waliokataa kata kata kula chakula hospitalini walipelekwa kituo cha polisi kushinikizwa kuacha ukatili huo. Sasa Kasisi Mackenzie anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi akisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu.
Kutanganya kwamba usiwahi kule ndio uende mbinguni kwa haraka, hiyo ni haki? Hiyo ni haki kweli? Hiyo sio haki. Hiyo pasta tumeshika.
Akae ndani kwa sababu ya usalama wake. Akitoka nje Mackenzie hana usalama.
Mackenzie atoke ndani ya Chakama, simuhitaji tena. Security team muwe mna uchunguzi, mfanye nini, mimi simuhitaji hapa Chakama.
Pia maafisa kutoka kitengo cha kuchunguza jinai ya mauaji tayari wameivalia njuga kesi hiyo. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Na mtazamaji.